Ebana, niko na ndugu yangu Manyaunyau hapa. Ebana, zile klipu zilizokuwa zinatambaa sio Manyaunyau huyu bwana. Nahisi labda mnajua ni Manyaunyau huyu. Mimi huyu ni mwanangu, ndugu yangu, swaiba wangu. Ni mtu anayetumia jina lake, lakini sio huyu. Kwa hiyo imebidi kidogo aniite tuongee, lakini nimemuelewesha na mtu ambaye nilikuwa namzungumzia anamjua, au sio bwana? Sio Manyaunyau huyu.
Kama mmemuelewa.
Kwa hiyo naomba ieleweke, maana ukisema Manyaunyau hata mimi kuna watu wanatumia Taz Genius wengi, sawa. Kwa hiyo ukisema Manyaunyau mtu anajua ni huyu, sio Manyaunyau huyu bwana, ieleweke sawa. Hata mimi akaunti yangu watu wamefungua akaunti feki karibu 100 wanajiita Tazi. Kwa hiyo ukisema Tazi anajulikana ni mimi, lakini hata huyu ana akaunti watu watumia jina lake vibaya. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ieleweke, huyu sio Manyaunyau huyu anayezungumziwa kwamba tapeli, sijui alikuwa jela, sio huyu. Kwa hiyo naamini ieleweke. Kwa hiyo msije mkaja na mtazamo tofauti mkawa mnajua kama ni huyu, sio huyu bwana. Mimi naona hiyo tumeelewana Watanzania. Asante.
Wewe umewaelewesha lakini hujawaelewesha vizuri. Unajua unapokuwa mtu amekwazika hata kama sio mimi na mpaka hapa tulipofikia, kwa maana mimi ndio niliopata mshtuko na mimi ndio alimaarufu. Sasa hujaomba radhi kwamba bwana we huyu kwa usumbufu ambayo niliumpa huyu bwana, maana yake hujaomba radhi bado.
Manyaunyau.
Maana yake ulitakiwa hata kama bwana kwa huyu usumbufu alioupata pia nimemuomba radhi, sio huyu, kwa sababu lengo langu lilikuwa ni mtu gani?
Hiyo inajulikana, tushaongea sawa, kwamba sio Manyaunyau huyu. Ina maana mpaka hapa tunaenda hewani, ina maana blaza moja kwa moja inatakiwa unisamehe. Ndio maana nikasema sio huyu. Kwa mtu mwenye kuelewa anaelewa moja kwa moja sio wewe. Sawa, hata hii rasi tunaweza tukaombana pembeni.
Haya jamani, mimi nadhani kama nilivyoambia ya bwana mdogo nimekutana naye kwa sababu ni mdogo wangu, sijajua umri wake au kama ni mtoto wangu sijajua, lakini kidogo anaweza kalingana au pia anaweza kawa hata mkwe wangu.
Sawa sawa. Ndio.
Na nilivyoona zile klipu kwanza nilishtuka, nilishangaa sana, lakini bahati mbaya mzuri yeye mwenyewe amekiri kwamba hakunilenga mimi, kwamba lengo lake amemlenga mtu mwingine, sio mimi.
Sawa sawa. Aliyechukua nani, aliyechukua akaunti yako pasipo
Umenielewa? Kwa hiyo waungwana siku zote linapotokea tatizo, kwa hiyo mtu anapokuomba radhi, basi radhi huwa inapokelewa kwa sababu yeye amekiri, sio mimi.
Mnaitana, mnaongea.
Na mimi niliwaambia kwamba nitamfuata na nitakuwa naye na nitamuuliza, akithibitisha kama ni mimi, sasa hapo ndo mngemjua Manyaunyau ni mtu wa design gani.
Ndio. Sawa sawa. Ni nani? Sawa.
Shafahamu eh? Lakini kutokana na yeye mwenyewe amekiri sio mimi, yeye alilenga watu wengine, lakini Manyaunyau ni mmoja. Naomba muelewe hivyo, hakuna fotokopi. Sasa kama kuna wengine huko wanatumia majina yangu, wanatumia sijui vitu gani hivyo, mimi havinihusu, lakini nilitaka kauli kutoka kwake. Kwa hiyo nitafanya mpango niangalie jinsi gani ya kumrudishia bwana mdogo akaunti yake na yeye awe hewani, kwa sababu unajua siku nyingine asiweze kututukana tukana wazee. Hilo liko ndani ya uwezo wangu, hiyo umeelewa eh?
Hujatukanwa wewe, hujatukanwa wewe.
Kwa hiyo hilo tumelimaliza.
Ebana, niko na ndugu yangu Manyaunyau hapa. Ebana, zile klipu zilizokuwa zinatambaa sio Manyaunyau huyu bwana. Nahisi labda mnajua ni Manyaunyau huyu. Mimi huyu ni mwanangu, ndugu yangu, swaiba wangu. Ni mtu anayetumia jina lake, lakini sio huyu. Kwa hiyo imebidi kidogo aniite tuongee, lakini nimemuelewesha na mtu ambaye nilikuwa namzungumzia anamjua, au sio bwana? Sio Manyaunyau huyu.
Kama mmemuelewa.
Kwa hiyo naomba ieleweke, maana ukisema Manyaunyau hata mimi kuna watu wanatumia Taz Genius wengi, sawa. Kwa hiyo ukisema Manyaunyau mtu anajua ni huyu, sio Manyaunyau huyu bwana, ieleweke sawa. Hata mimi akaunti yangu watu wamefungua akaunti feki karibu 100 wanajiita Tazi. Kwa hiyo ukisema Tazi anajulikana ni mimi, lakini hata huyu ana akaunti watu watumia jina lake vibaya. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ieleweke, huyu sio Manyaunyau huyu anayezungumziwa kwamba tapeli, sijui alikuwa jela, sio huyu. Kwa hiyo naamini ieleweke. Kwa hiyo msije mkaja na mtazamo tofauti mkawa mnajua kama ni huyu, sio huyu bwana. Mimi naona hiyo tumeelewana Watanzania. Asante.
Wewe umewaelewesha lakini hujawaelewesha vizuri. Unajua Unapokuwa mtu amekwazika, hata kama sio mimi, na mpaka hapa tulipofikia, ndio maana mimi ndio niliopata mshtuko na mimi ndio almaarufu. Sasa hujaomba radhi kwamba bwana we huyu kwa usumbufu ambayo niliumpa huyu bwana, maana yake hujaomba radhi bado.
Manyaunyau.
Maana yake ulitakiwa hata kama bwana kwa huyu usumbufu alioupata, pia nimemuomba radhi, sio huyu, kwa sababu lengo langu lilikuwa ni mtu gani?
Hiyo inajulikana, tushaongea sawa, kwamba sio Manyaunyau huyu. Ina maana mpaka hapa tunaenda hewani, ina maana blaza moja kwa moja inatakiwa unisamehe. Ndio maana nikasema sio huyu. Kwa mtu mwenye kuelewa anaelewa moja kwa moja sio wewe. Sawa, hata hii rasi tunaweza tukaombana pembeni.
Haya jamani, mimi nadhani kama nilivyoambia ya bwana mdogo nimekutana naye kwa sababu ni mdogo wangu, sijajua umri wake au kama ni mtoto wangu sijajua, lakini kidogo anaweza kalingana au pia anaweza kawa hata mtoto wangu.
Sawa sawa. Ndio.
Na nilivyoona zile klipu kwanza nilishtuka, nilishangaa sana, lakini bahati mbaya mzuri yeye mwenyewe amekiri kwamba hakunilenga mimi, kwamba lengo lake amemlenga mtu mwingine, sio mimi.
Sawa sawa. Aliyechukua nani, aliyechukua akaunti yako mpate sawa.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo waungwana siku zote linapotokea tatizo, kwa hiyo mtu anapokuomba radhi, basi radhi huwa inapokelewa, kwa sababu yeye amekiri sio mimi, na mimi niliwaambia kwamba nitamfuata na nitakuwa naye na nitamuuliza,
Mnaitana, mnaongea.
Ndio.
akithibitisha kama ni mimi, sasa hapo ndo mngemjua Manyaunyau ni mtu wa design gani.
Sawa sawa. Ni nani? Sawa.
Shafahamu eh? Lakini kutokana na yeye mwenyewe amekiri sio mimi, yeye alilenga watu wengine, lakini Manyaunyau ni mmoja. Naomba muelewe hivyo, hakuna photocopy. Sasa kama kuna wengine huko wanatumia majina yangu, wanatumia sijui vitu gani hivyo, mimi havinihusu, lakini nilitaka kauli kutoka kwake. Kwa hiyo nitafanya mpango niangalie jinsi gani ya kumrudishia bwana mdogo akaunti yake na yeye awe hewani, kwa sababu unajua siku nyingine asiweze kututukana tukana wazee. Hilo liko ndani ya uwezo wangu, sijui umeelewa eh?
Hujatukanwa wewe, hujatukanwa wewe.
Kwa hiyo hilo tumelimaliza.
Eh bana, niko na ndugu yangu Manyaunyau hapa. Eh bana, zile klipu zilizokuwa zinatambaa sio Manyaunyau huyu bwana. Nahisi labda mnajua ni Manyaunyau huyu. Mimi huyu ni mwanangu, ndugu yangu, swaiba wangu. Ni mtu anayetumia jina lake, lakini sio huyu. Kwa hiyo imebidi kidogo aniite tuongee, lakini nimemuelewesha na mtu ambaye nilikuwa namzungumzia anamjua, au sio bwana? Sio Manyaunyau huyu.
Kama mnavyomuelewa.
Kwa hiyo naomba ieleweke, maana ukisema Manyaunyau hata mimi kuna watu wanatumia Taz Genius wengi, sawa. Kwa hiyo ukisema Manyaunyau mtu anajua ni huyu, sio Manyaunyau huyu bwana, ieleweke sawa. Hata mimi akaunti yangu watu wamefungua akaunti feki karibu 100 wanajiita Taz. Kwa hiyo ukisema Taz anajulikana ni mimi, lakini hata huyu ana akaunti watu watumia jina lake vibaya. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ieleweke, huyu sio Manyaunyau huyu anayezungumziwa kwamba tapeli sijui alikuwa jela, sio huyu. Kwa hiyo naamini ieleweke. Kwa hiyo msije mkaja na mtazamo tofauti mkawa mnajua kama ni huyu, sio huyu bwana. Mimi naona hiyo tumeelewana Watanzania. Asante.
Wewe umewaelewesha, lakini hujawaelewesha vizuri. Unajua unapokuwa mtu amekwazika, hata kama sio mimi, na mpaka hapa tulipofikia, ndio maana mimi ndio niliopata mshtuko na mimi ndio almaarufu. Sasa hujaomba radhi kwamba bwana we huyu kwa usumbufu ambayo niliumpa huyu bwana, maana yake hujaomba radhi bado.
Manyaunyau.
Maana yake ulitakiwa hata kama bwana kwa huyu usumbufu alioupata, pia nimemuomba radhi, sio huyu, kwa sababu lengo langu lilikuwa ni mtu gani?
Hiyo inajulikana, tushaongea sawa, kwamba sio Manyaunyau huyu. Ina maana mpaka hapa tunaenda hewani, ina maana blaza moja kwa moja inatakiwa unisamehe. Ndio maana nikasema sio huyu. Kwa mtu mwenye kuelewa anaelewa moja kwa moja sio wewe. Sawa, hata hii rasi tunaweza tukaombana pembeni.
Haya jamani, mimi nadhani kama nilivyoambia ya bwana mdogo nimekutana naye kwa sababu ni mdogo wangu, sijajua umri wake au kama ni mtoto wangu sijajua, lakini kidogo anaweza kalingana au pia anaweza kawa hata mtoto wangu.
Sawa sawa. Ndio.
Na nilivyoona zile klipu kwanza nilishtuka, nilishangaa sana, lakini bahati mbaya mzuri yeye mwenyewe amekiri kwamba hakunilenga mimi, kwamba lengo lake amemlenga Mtu mwingine, sio mimi.
Sawa sawa. Aliyechukua nani, aliyechukua akaunti yako pasipo sawa.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo waungwana, siku zote linapotokea tatizo, kwa hiyo mtu anapokuomba radhi, basi radhi huwa inapokelewa, kwa sababu yeye amekiri sio mimi, na mimi niliwaambia kwamba nitamfuata na nitakuwa naye na nitamuuliza,
Mnaitana, mnaongea.
Ndio.
akithibitisha kama ni mimi, sasa hapo ndo mngemjua Manyaunyau ni mtu wa design gani.
Sawa sawa. Ni nani? Sawa.
Shafahamu eh? Lakini kutokana na yeye mwenyewe amekiri sio mimi, yeye alilenga watu wengine, lakini Manyaunyau ni mmoja. Naomba muelewe hivyo, hakuna photocopy. Sasa kama kuna wengine huko wanatumia majina yangu, wanatumia sijui vitu gani hivyo, mimi hamnihusu, lakini nilitaka kauli kutoka kwake. Kwa hiyo nitafanya mpango niangalie jinsi gani ya kumrudishia bwana mdogo akaunti yake na yeye awe hewani, kwa sababu unajua siku nyingine asiweze kututukana tukana wazee. Hilo liko ndani ya uwezo wangu, hiyo umeelewa eh?
Hujatukanwa wewe, hujatukanwa wewe.
Kwa hiyo hilo tumelimaliza.
E bana, niko na ndugu yangu Manyaunyau hapa. E bana, zile klipu zilizokuwa zinatambaa sio Manyaunyau huyu bwana. Nahisi labda mnajua ni Manyaunyau huyu. Mimi huyu ni mwanangu, ndugu yangu, swaiba wangu. Ni mtu anayetumia jina lake, lakini sio huyu. Kwa hiyo imebidi kidogo aniite tuongee, lakini nimemuelewesha na mtu ambaye nilikuwa namzungumzia anamjua, au sio bwana? Sio Manyaunyau huyu.
Kama mmemwelewa.
Kwa hiyo naomba ieleweke, maana ukisema Manyaunyau hata mimi kuna watu wanatumia Taz Genius wengi, sawa. Kwa hiyo ukisema Manyaunyau mtu anajua ni huyu, sio Manyaunyau huyu bwana, ieleweke sawa. Hata mimi akaunti yangu watu wamefungua akaunti feki karibu 100 wanajiita Tazi. Kwa hiyo ukisema Tazi anajulikana ni mimi, lakini hata huyu ana akaunti watu watumia jina lake vibaya. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ieleweke, huyu sio Manyaunyau huyu anayezungumziwa kwamba tapeli sijui alikuwa jela, sio huyu. Kwa hiyo naamini ieleweke. Kwa hiyo msije mkaja na mtazamo tofauti mkawa mnajua kama ni huyu, sio huyu bwana. Mimi naona hiyo tumeelewana Watanzania. Asante.
Wewe umewaelewesha, lakini hujawaelewesha vizuri. Unajua unapokuwa mtu amekwazika, hata kama sio mimi, na mpaka hapa tulipofikia, ndio maana mimi ndio niliopata mshtuko na mimi ndio alimaarufu. Sasa hujaomba radhi kwamba bwana we huyu kwa usumbufu ambayo niliumpa huyu bwana, maana yake hujaomba radhi bado.
Manyaunyau.
Maana yake ulitakiwa hata kama bwana kwa huyu usumbufu alioupata, ila nimemuomba radhi, sio huyu kwa usumbufu. Lengo langu lilikuwa ni mtu gani?
Hiyo inajulikana, tushaongea sawa, kwamba sio Manyaunyau huyu. Ina maana mpaka hapa tunaenda hewani, ina maana blaza moja kwa moja inatakiwa unisamehe. Ndio maana nikasema sio huyu. Kwa mtu mwenye kuelewa anaelewa moja kwa moja sio wewe. Sawa, hata hii rasi tunaweza tukaombana pembeni.
Haya jamani, mimi nadhani kama nilivyoambia ya bwana mdogo nimekutana naye kwa sababu ni mdogo wangu, sijajua umri wake au kama ni mtoto wangu sijajua, lakini kidogo anaweza kalingana au pia anaweza kawa hata mtoto wangu.
Sawa sawa. Ndio.
Na nilivyoona zile klipu kwanza nilishtuka, nilishangaa sana, lakini bahati mbaya mzuri yeye mwenyewe amekiri kwamba hakunilenga mimi, kwamba lengo lake amemlenga mtu mwingine, sio mimi.
Sawa sawa. Aliyechukua nani, aliyechukua akaunti yako pasipo sawa.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo waungwana, siku zote linapotokea tatizo, kwa hiyo mtu anapokuomba radhi, basi radhi huwa inapokelewa, kwa sababu yeye amekiri sio mimi, na mimi niliwaambia kwamba nitamfuata na nitakuwa naye na nitamuuliza,
Mnaitana, mnaongea.
Ndio.
akithibitisha kama ni mimi, sasa hapo ndo mngemjua Manyaunyau ni mtu wa design gani.
Sawa sawa. Ni nani? Sawa.
Shafahamu eh? Lakini kutokana na yeye mwenyewe amekiri sio mimi, yeye alilenga watu wengine, lakini Manyaunyau ni mmoja. Naomba muelewe hivyo, hakuna photocopy. Sasa kama kuna wengine huko wanatumia majina yangu, wanatumia sijui vitu gani hivyo, mimi hamnihusu, lakini nilitaka kauli kutoka kwake. Kwa hiyo nitafanya mpango niangalie jinsi gani ya kumrudishia bwana mdogo akaunti yake na yeye awe hewani, kwa sababu unajua siku nyingine asiweze kututukana tukana wazee. Hilo liko ndani ya uwezo wangu, hiyo umeelewa eh?
Hujatukanwa wewe, hujatukanwa wewe.
Kwa hiyo hilo tumelimaliza.
Bana, niko na ndugu yangu Manyaunyau hapa. Bana, zile klipu zilizokuwa zinatambaa sio Manyaunyau huyu bwana. Nahisi labda mnajua ni Manyaunyau huyu. Mimi huyu ni mwanangu, ndugu yangu, swaiba wangu. Ni mtu anayetumia jina lake, lakini sio huyu. Kwa hiyo imebidi kidogo aniite tuongee, lakini nimemuelewesha na mtu ambaye nilikuwa namzungumzia anamjua, au sio bwana? Sio Manyaunyau huyu.
Kama mmemwelewa.
Kwa hiyo naomba ieleweke, maana ukisema Manyaunyau hata mimi kuna watu wanatumia Taz Genius wengi, sawa. Kwa hiyo ukisema Manyaunyau mtu anajua ni huyu, sio Manyaunyau huyu bwana, ieleweke sawa. Hata mimi akaunti yangu watu wamefungua akaunti feki karibu 100 wanajiita Tazi. Kwa hiyo ukisema Tazi anajulikana ni mimi, lakini hata huyu ana akaunti watu watumia jina lake vibaya. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba ieleweke, huyu sio Manyaunyau huyu anayezungumziwa kwamba tapeli sijui alikuwa jela, sio huyu. Kwa hiyo naamini ieleweke. Kwa hiyo msije mkaja na mtazamo tofauti mkawa mnajua kama ni huyu, sio huyu bwana. Mimi naona hiyo tumeelewana Watanzania. Asante.
Wewe umewaelewesha, lakini hujawaelewesha vizuri. Unajua unapokuwa mtu amekwazika, hata kama sio mimi, na mpaka hapa tulipofikia, kwa maana mimi ndio niliopata mshtuko na mimi ndio alimaarufu. Sasa hujaomba radhi kwamba bwana we huyu kwa usumbufu ambayo niliumpa huyu bwana, maana yake hujaomba radhi bado.
Manyaunyau.
Maana yake ulitakiwa hata kama bwana kwa huyu usumbufu alioupata pia nimemuomba radhi, sio huyu kwa usumbufu. Lengo langu lilikuwa ni mtu gani?
Hiyo inajulikana, tushaongea sawa, kwamba sio Manyaunyau huyu. Ina maana mpaka hapa tunaenda hewani, ina maana blaza moja kwa moja inatakiwa unisamehe. Ndio maana nikasema sio huyu. Kwa mtu mwenye kuelewa anaelewa moja kwa moja sio wewe. Sawa, hata hii rasi tunaweza tukaombana pembeni.
Haya jamani, mimi nadhani kama nilivyoambia ya bwana mdogo nimekutana naye kwa sababu ni mdogo wangu, sijajua umri wake au kama ni mtoto wangu sijajua, lakini kidogo anaweza kalingana au pia anaweza kawa hata mtoto wangu.
Sawa sawa. Ndio.
Na nilivyoona zile klipu kwanza nilishtuka, nilishangaa sana, lakini bahati mbaya mzuri yeye mwenyewe amekiri kwamba hakunilenga mimi, kwamba lengo lake amemlenga mtu mwingine, sio mimi.
Sawa sawa. Aliyechukua nani, aliyechukua akaunti yako pasipo sawa.
Sijui umeelewa? Kwa hiyo waungwana siku zote linapotokea tatizo, kwa hiyo mtu anapokuomba radhi, basi radhi huwa inapokelewa kwa sababu yeye amekiri sio mimi, na mimi niliwaambia kwamba nitamfuata na nitakuwa naye na nitamuuliza,
Mnaitana, mnaongea.
Ndio.
akithibitisha kama ni mimi, sasa hapo ndo mngemjua Manyaunyau ni mtu wa design gani.
Sawa sawa. Ni nani? Sawa.
Shafahamu eh? Lakini kutokana na yeye mwenyewe amekiri sio mimi, yeye alilenga watu wengine, lakini Manyaunyau ni mmoja. Naomba muelewe hivyo, hakuna photocopy. Sasa kama kuna wengine huko wanatumia majina yangu, wanatumia sijui vitu gani hivyo, mimi havinihusu, lakini nilitaka kauli kutoka kwake. Kwa hiyo nitafanya mpango niangalie jinsi gani ya kumrudishia bwana mdogo akaunti yake na yeye awe hewani, kwa sababu unajua siku nyingine asiweze kututukana tukana wazee. Hilo liko ndani ya uwezo wangu, hiyo umeelewa eh?
Hujatukanwa wewe, hujatukanwa wewe.
Kwa hiyo hilo tumelimaliza.